Walaqad arsalna ila Thamud akhahum Salih, ndugu yao Saleh, jina lake la Kiarabu hilo. Kazi yao mitume ni an yabudullah, maabudu Mwenyezi Mungu. Faidhahum, pindi wale jamaa, fariqani, ni kundi ziwili, yaktasimuna, wateta, waungao wapingao. Na lolote ukienda nalo mahala utaunga na utapingwa, lolote. Kaida basi, wakiwa wenye kuunga ni wa kweli, wasio ni kweli, wakiwa wenye kupinga ni wa kweli, we ni mrongo. Lakini lazima upingwe na uungwe, lolote. Binadamu haiwezekani kwa utakubaliwa na wote, mpaka ufanye kazi watu wote hawana budi kukubali na wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa na jamaa zake, ndio alompinga zaidi kuliko watu wengine. Hakuna alomsumbua mtume kama jamaa zake. Watu Habasha walipopata Uislamu wakasilimu, watu wa Madina, maana mwanzo alisilimu Habasha kuliko watu wa Madina, kwa sababu Afrika waweza kuifakhiri kwa wao ndio watu wa mwanzo ajnabi walioingia ndani ya Uislamu, kisha ndio watu wa Madina, Uislamu karasikhi Madina, kisha ndio akarudi watu wa Maka baada yake. Basi kaganyika sasa, wapinzani na waungaji, na lazima upingwe, huna namna usipingwe. Tuzungumza mara zote na kariri. Nabii Allah Musa kama munaja wake alimwambia Rabbi, Mwenyezi Mungu anataka nini? Kama nataka watu wote wanipende. Nabii Allah Musa anamwambia Mwenyezi Mungu nataka watu wote wanipende. Mwenyezi Mungu akamwambia mimi mwenyewe Mungu sikulipata ile, kuna wengine hanipendi. Yeye Mungu watu wengine hawampendi. Qala ya qaum, Nabii Allah Saleh kana jamaa zangu, lima tastajiluna bisayya, kwa nini kuyapiza uovu kabla hasana, kabla lema? Binadamu na kitisho. Makureshi wale kwamba Mtume, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika fahdina faamtir alaina hijaratan. Tuambie fahdina bana, si faamtir alaina. Ikiwa ni kweli tuangamize, ikiwa ni kweli tuongoze. Ngalo upotofu, ikiwa ni kweli faamtir alaina hijaratan min samai au itina bi adhabin alim. Mwenyezi Mungu ambaye la makana Allah liyuadhibahum wa anta fi. Kwa sababu yako wewe hawezi kuleta adhabu. Tena akwambia wa anta ma'hum, aliambia wa anta fihim, ndani ya nyoyo hasa. Wa makana Allah muadhibahum wa hum yastaghfirun. Lakini wataka waangamizwe ikiwa ni kweli. Ikitaka nene ikiwa ni urongo, huyu Muhammad mwangamize, ndio lugha nzuri. Ya Rabbi, ikiwa hama na Muhammad ni mrongo, mwangamize. Ikiwa ni kweli tuangamize sisi. Upotofu. Basi ndio kaida. Na wakaomba maovu. Laula tastaghfiruna Allah, kwani mtistighfari kwa Mwenyezi Mungu la'allakum turhamuna, nyinyi mtasikitikia. Jawabu alimjibisha qalu tayyarna bika, asli yake tatayyarna bika. Imefanya idgham ya kupoteza zile harufu, qalu tayyarna bika. Tumeifanya ni wakorofi. Watoto kama tangu kuja nyinyi mitume mwenyewe tumekuwa na shida. Tangu kwa mitume biashara imekosekana. Tangu kwa nyinyi mitume ndio qalu inna tatayyarna bikum. Qala ta'irukum inda rabbikum, korofi nyinyi wenyewe. Si mimi kwa hapa ni korofi, ni nyinyi kunipinga mimi ndio. Tuseme kama Saudia. Saudia ukimgonga mtu kwa gari wewe ajnabi umetoka kwenu umemgonga Saudia. Kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Kama hukutoka kwenu ukaya hapa kwa peka gari angalikufa yule. Hiyo ndio hukumu yao. Wewe sababu kutoka kwenu ukaya hapa. Basi na nyinyi kwanza, nyinyi korofi ni kwa mmempinga mtume, sio kwa mitume. Leo mngali muunga mtume kwa hakuna korofi. Wabima kana hawala kufuata wote ni korofi. Qala ta'irukum inda Allah, ukorofi wenu kwa Mwenyezi Mungu. Nyinyi wapingana Mwenyezi Mungu. Bal antum qaumun tuftanuna, nyinyi watu mmefitiniwa. Wakana fil madinati tisatu rahatin. Hapa kuna idadi imeteka. Katika mui kuna zikundi tisia, watu tisia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kikundi tu. Wakana fil madinati rahatun, ikataa idadi imepelelezwa mahala popote pakiwa na fujo, tisia ndio ongoza fujo. Hapa amu ukisikia fujo kupingwa kweli kweli, watu tisia tu. Tangu wakati kipinga nyuma mpaka sasa, mpaka siku ya kiyama. Ukaenda Misri ukisikia fujo ni watu tisia. Ukaenda Yaman ukisikia fujo ni watu tisia. Hii ni mujarrab. Na katika tisia kuna mwaho ni mkubwa wao, kuna ashqaha, idh ba'atha ashqaha. Katika hawa kaumu Thamud alikuwa ni Qudar bin Salif. Huyu ndio alikuwa mpotofu zaidi katika tisia. Hakuna fujo, fujo watu tisia tu. Na tukimaliza ile tisia fujo litaondoka. Huko Maka ukisoma ile kibaru muaridhina ni tisia. Madina kibaru munafikina ni tisia. Mahali popote kibar wapitika mambo ni watu tisia. Na hapa kwetu fujo lote lilikuweko ni watu tisia. Wengine huitikia tu. Wakiambiwa huitikia tu. Ana maana nasi. Kama nasi la basi. Kama watu kuna makosa, watu pinga na mimi nitapinga. Ule mwana alionekana mwana mtu kipiga kweli kweli na watu 10, naye kaenda kumpiga. Umempiga kwa sababu gani? Kama mpiga lillahi ta'ala tu. Kwa sadaka sina haja kuweka watu 10 humpiga, hana kosa. Na mimi meunga na kampiga. Ule mwana jenezani ndio kuzikwa, mtukula na watu saa 6 ndio kumzika. Katoa kitu ndani ya jeneza kama Sheikh Nasruddin. Mimi sikufa ndio kunizika. Sheikh Nasruddin kama haimkiniki wote ni warongo, wewe mmoja ni mkweli. Haimkiniki kabisa kwa wote ni warongo. Wewe mmoja hukufa ndio utakuwa mkweli. Basi kuna tisaturati yufsiduna fil ardhi. Mahala popote penye fujo tangu mwanzo wa tarikhi mpaka tangu tarikhi za nyuma za mitume, tarikhi za mawali, sababu kuwa Sayyidina Umar, sababu kuwa kina Sayyidina Ali, sababu kuwa kina Sayyidina Hussein, tuna tisaturati. Sababu ya fujo ilikuwa hapa kupigwa mawali, masheikh ni tisaturati, si watu wote. Ni tisaturati wao waongoza na wengine huitolea hasa sisi na yeye na yeye na sisi mpaka tumalize. Wala yuslihuna, wala hawafanyi islah. Kuna msimamo wa islahi katika ajabu ya Qur'ani, imepigana sana mambo ya islah. Kuna watu itolea sisi ni muslihuna na kizungu ni reformers. Tunaona beti kana kasa. Kumbe wale ndio tia fujo katika mimi. Hataki mambo ya zamani, hataki bid'a, hataki shirki, hataki hiao. Kumbe wale ndio sababishao yapatikane yote hawa wasiyotaka.
Watu kwa Qur'an inasema idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun. Kaida kuna watu muslihuna ni wale mufsiduna. Ule fanya ni muslihuna sana, yeye ndio mufsid. Aita fikra sikubaliwa, aita yangu isikubaliwa. Hata kwa mahala kama hapa msikiti miaka 730 kwa swaliwa, kwa itwa kunuti, kwa itwa dua. Yeye pekee kwamba hayafai hayo. Ataka nini? Nakuuliza wewe. Miaka 700 watu waendelea na nini? Swala zao zote zikusii na yako yetu. Bakhtak. Bakhti kubwa kwa swala yako peke yako imesi katika msikiti huu miaka 700 haikusihi swala hata moja. Miaka 700 msikiti wa Pwani haiyasihi swala hata moja. Na watu wakakubali. Wakatukana baba zao, wakatukana mashehe zao kwa sababu ya mtu mmoja. Ambao utastajabu. Na katika sharia iliyowekwa mtu afuate madhhabi yake mahala pake. Muhammad Abdul Wahhab barua yake ambayo kwamba iko rasmi tumehifadhi, ameenda fa ma'lumukum anna man amila bi madhhabi fi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi. Mtu akatumia madhhabi yake pale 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 utawala wake, usiingilie. Msikiti wa Pwani uswalishe msikiti wa Pwani mpaka siku ya Kiyama. Hatuyapendi tujenge msikiti wetu tuswalishe sampuli yetu. Yeye mwenyewe akaenda na mimi nikaenda mahala katika fikhi yake Akbar, nikaenda mahala watu kupiga bismillah na hueta kunuti, na mimi kupiga bismillah kaita kunuti ili kusingie fujo pale mahala. Hawa henda mahala watu kupiga wakahata ili lingie fujo. Maneno ni marefu. Mwisho kisha wakapiana maamini watu tisia, watamvinjia ule bwana wamuue. Akatoka ule ashkaha akaenda kampiga ule ngamia. Ngamia alipata bahati kutoka ngamia ndani ya jabali, akahutoa maziwa ya kunywesha watu wa mzima. Sharti mbili tu, leo anema yeye, kesho mno nyinyi, basi hakuna sharti nyingine. Leo maya atakulia sima zote, nyinyi mnaweza kuuza maya, kesho mtakuna nyinyi, yeye hata kimaya, lakini atawapa maziwa kila siku, tena nyute ya kuwatosha. Ikaita kwa hiyo sasa tukudhalika kwa ngamia, ndio katoka kwa Qudar bin Salif na watu wake. Na katika ajabu uliyafanya ufujo sana huo mwana haramu, peleleza mahala pote, hata wasikia wakali sana na kutukana, waulize tarehe zao. Hii kaida uliambia kwamba si mwana haramu, wana hadithi, wana aya na dalili na upoe, lakini lema kutukana na kuni afanye nini? Yeye hana bahati na nyinyi mpate bahati. Basi wakamtinda ule ngamia, kisha akatangaza mashahidi na mahali kahali wa inna la sadiquna, wakaangamizwa wakapotea. Tarikhi yao ikaisha, ni mrefu sana tarikhi yao. Hiki ndio kisha tumependa kueleza hapa. Mimi nitakoma, sijui nimpe nani hata tukapa dakika 3 tu, dakika 3 nataka mpaka saa 4 usiku. Na hiyo hapa pia kuna darasa, kuna na harusi, kuna na lakini inshallah taala tutamwambia Sheikh Talibu au atawe upande huu upande huu mwanga, tupe dakika 10 tumalize darasa yetu, tuangalie mengine ambayo kwamba tulionayo inshallah taala. Kesho inshallah saa 4 saa sawa tutakuwa tuna istiradhi madrasa Badri, ambayo istiradhi ile mwenyewe sana iliweka siku ya kesho kwa ajili ya wageni, hasa ni wageni ndio watekana zaidi na wenyeji ndio kuwapokea wageni. Kisha kutakuwa na ziara baada ya asri na baada ya isha. Kesho tutakuwa samai na Al-Habib Umar bin Hafidh ataketi hasa kesho kwa ajili ya samai. Asiketi kwa ajili ya samai tukamwacha yeye peke yake msikitini, hata mwenye kasba zengine hakuna. Sisi.